Contact us now.
Isha Mboneko, na mwakilisha mkurugenzi mtendaji wa Equity. Awali ya yote na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Kama mnavyofahamu, benki ya Equity ni moja kati ya benki kubwa nchini yenye malengo ya kuboresha maisha ya kila Mtanzania na mazingira yanayomzunguka. Mtanzania huyo akiwemo mkulima mkubwa na mdogo. Moja kati ya mikakati ya benki ni kuhakikisha mkulima wa Tanzania anafanya kilimo biashara chenye tija. Hivyo basi benki imeingia makubaliano haya na SIMUSOLAR ili kuhakikisha wakulima wanapata vitendea kazi vilivyo bora na vinavyotumia nishati ya jua. Vifaa hivi vitawasaidia kufanya kilimo kwa gharama nafuu. Makubaliano haya yanayolenga yamejikita katika maeneo yafuatayo: kuboresha na kurahisisha upatikanaji wa vitendea kazi vinavyotumia nishati jadidifu kwenye maeneo ya uzalishaji na mwanga. Equity Bank na SIMUSOLAR watajielekeza katika kuboresha kilimo tija kupitia nishati jadidifu kama bidhaa mbalimbali za pampu za umeme jua kwa ajili ya umwagiliaji, ufugaji wa kisasa kupitia nishati jadidifu kama mashine za kukamulia maziwa ya ng'ombe na maziwa mengine, uzalishaji wa store au vyumba vya baridi vinavyotumia nishati jadidifu, matumizi ya pampu kwa ajili ya matumizi ya vitega uchumi vya maji kama pampu kwa ajili ya visima, pampu kwa ajili ya kupandisha maji majumbani, hata kuwasha taa.
Majina yangu nilisema naitwa Danford Muyango, meneja mwandamizi biashara za serikali na taasisi. Kama benki ina program ambayo inajaribu kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, na pengine ndo programu hii ya sisi kuungana na SIMUSOLAR imeanzia hapo. Uhalisia ni kwamba benki yetu ni muumini wa utunzaji wa mazingira, na benki imejielekeza katika moja ya mihimili yake ni kutengeneza sustainability katika mazingira, ni kama uhimilivu wa mazingira. Kwa hiyo ni moja kabisa ya msingi katika benki. Benki tunao misingi sita ambayo tunaishi. Msingi wa kwanza ni kilimo na chakula, lakini msingi wa sita ni habari za mazingira, utunzaji wa mazingira ili kuendana na mabadiliko ya tabia nchi. Hapa katikati kuna mihimili mingine mitano ambayo pengine kwa sababu ya muda nisielezee. Sasa katika mazingira tunafanya nini? Katika mazingira tunafanya program au tunafanya uwezeshaji wa uchumi endelevu, kwa sababu tukikupa labda mkopo ukaufanya katika mazingira ambayo unaharibu uoto wa asili au unaharibu mazingira, maana yake kuishi kwetu kesho hakupo. Kwa hiyo sisi ni programu ambazo zinaishi na zipo, na sisi ni vinara wa kutunza mazingira. Kwa hiyo tunapanda miti, lakini pia tunafanya program kama hizi ambazo tumeungana na SIMUSOLAR kuhakikisha kwamba tunampa mkulima mkopo ambao atakwenda kulima, lakini wakati analima anatunza mazingira, kwa sababu sasa atatumia nishati jua ambayo kimsingi haina madhara katika tabia nchi. La pili umeuliza, kwanza kiwango kinaanzia na kifaa kile ambacho anakihitaji mteja. Kwa hiyo kiwango ni chochote, aje anataka shilingi 200,000, anataka mkopo wa milioni na kuendelea. Na labda niweke kitu kimoja sahihi zaidi. Malengo tunayotaka kuyafanya na SIMUSOLAR ni zaidi ya kuwasha umeme kwenye nyumba. Hiyo imeshakuwa common, yani kuwasha umeme kitu cha kawaida. SIMUSOLAR na Equity tunakwenda kwenye level nyingine, kizungu tunasema ni productive use of renewable energy. Tutumie umeme au njia za umeme jadidifu katika kuzalisha. Na ndio maana utasikia sasa tunazungumza habari ya pampu za kumwagilia mashamba, Shamba la ekari 1, ekari 6, ekari 10, ekari 100, yote yale ni kwamba unatumia umeme jua, unasukuma maji. Kwa hiyo badala ya kuwasha taa tu unakuzalishia na unapata tija yake. Sasa tutafanyaje kulingana na ukubwa wa mradi wa Mtanzania mmoja mmoja? Sisi tutataka Mtanzania achangie angalau asilimia 15, angalau. Kwa hiyo ita depend na ukubwa wa mradi.
Inategemea kwa mradi ya kila wakulima. Unahitaji ekari 1, bei itakuwa hii. Utahitaji ekari 20 na kisima ndefu, itakuwa bei hii, itakuwa tofauti. So pamoja na Equity Bank mtaweza kufanya mradi ya kilimo, ya shamba, ya biashara, halafu tutapokea kama mradi ya mkopo. Na pamoja na SIMUSOLAR tutaona, tutatembelea shambani, tutaona kila kitu, chanzo cha maji, ekari ngapi, mradi yake, halafu bei itakuwa hii. Utahitaji ekari 20 na kisima ndefu, itakuwa bei hii, itakuwa tofauti. So pamoja na Equity Bank mtaweza kufanya mradi ya kilimo, ya shamba, ya biashara, halafu tutapokea kama mradi ya mkopo. Na pamoja na SIMUSOLAR tutaona, tutatembelea shambani, tutaona kila kitu, chanzo cha maji, ekari ngapi, mradi yake, halafu tutajua pampu gani na mfumo mzima kwamba itamsaidia kuendelea na shamba. So, asante.
Asante, labda na swali kidogo.
Unlock the door to Japanese automotive excellence with Autocom. Unbeatable prices, top-notch quality awaits you. Your dream ride is just a message away. Contact us now.